Karibu katika kusikiliza Semaji la CAF TV. Na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Ndugu watazamaji, leo hii tunaenda kutazama katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kipo tayari sasa kwenda kumenyana pamoja na timu ya Wydad Athletic Club ya kutokea huko nchini Morocco, ambapo mchezo huo utaweza kuchezwa siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 huko nchini Morocco. Na katika taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kuziona ni kwamba klabu ya Simba Sports Club wameweza kukaa kikao cha mwisho kuelekea katika mchezo huo, na viongozi wameweza kuwasihi wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwamba wanahitaji kupata ushindi katika mchezo huo wa siku hiyo ya tarehe 9 ili kuweza kuendeleza ama kuweza kuendelea katika hatua nyingine zinazofuata. Huo mchezo ambao utaenda kuchezwa na Simba Sports Club dhidi ya Wydad Athletic Club ni mchezo wa tatu kwa Simba. Je, Simba Sports Club wataweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri katika mchezo huo ili kujiwekea nafasi nzuri na kuweza kupata ama kupata alama nzuri ambazo zinaweza zikawafanya waweze kuendeleza ama kuendelea kuwa videdea katika ligi hiyo ya mabingwa Afrika. Tukitazama pia timu ya Simba Sports Club wameweza kuwasili katika nchi ya Morocco, ambapo tukiangalia taarifa nyingine ni kwamba timu ya Wydad Athletic Club wameweza kubadilisha uwanja ambao ulikuwa umezoeleka katika mechi zao ama kuchezea mechi zao na raundi hii na wameweza kupeleka mechi hiyo katika uwanja mwingine ukiachana na uwanja wa Mohamed wa tano ambao timu ya Simba Sports Club imezoea kuchezea katika uwanja huo katika michezo yake mingi mingi ambao wameweza kucheza na Wydad pamoja na timu ya Raja Casablanca. Tutegemee nini katika mchezo unaokuja wa siku ya Jumamosi ambapo timu ya Simba Sports Club ipo tayari kujichua na ipo tayari kuchuana pamoja na hao Wydad Athletic Club ambao mpaka sasa tayari wamecheza michezo miwili pia na kupoteza michezo yote miwili kwa maana hiyo wapo katika nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 0, ambapo mchezo wao wa kwanza waliweza kuchezwa na Jwaneng Galaxy na mchezo wao wa pili waliweza kucheza na ASEC Mimosas na kupoteza michezo yote. Simba Sports Club inatamani kufanya vizuri na mashabiki wake wanatamani timu hiyo iweze kufanya vizuri katika mchezo huo ujao ambao utakuwa ni mgumu na wa kuvutia, ili waweze kuweza ama waweze kuendelea katika hatua nyingine zinazokuja. Makocha na benchi la ufundi wote wamejipanga pamoja na wachezaji wamejipanga kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo ili mashabiki waweze kufurahia na kuweza kufurahi ya mpira utakaokuwa ukichezwa na timu hiyo na kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa katika mchezo huo na katika hatua nyingine zinazofuata katika ligi ya mabingwa Afrika. Asante kwa kutazama Semaji la CAF TV, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na ili tuweze kuboresha taarifa zetu, tafadhali tuandikie chochote unachokiona, tukomentie ili tuweze kujua tunarekebisha wapi na wapi tufanye vizuri, ili mambo yaende sawa sawia. Asante sana kwa kutazama pamoja na kusikiliza. Asante kwa muda wako.